Takribani watu 20 wameuawa katika mashambulizi yaliyotokea kwenye vijiji viwili vilivyopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa na Jeshi la Kongo pamoja na kundi la kutetea haki za binadamu na kueleza kwamba watu hao waliouawa mwishoni mwa wiki hii wanashukiwa kuwa ni wanamgambo wa Kiislamu. Mratibu wa kutetea haki za binadamu Christophe Munyanderu amedai kuwa shambulio hilo limetekelezwa na kundi la Allied Democratic Forces kisha kuchoma nyumba zilizopo katika vijiji vya Kandoyi na Bandiboli vilivyopo kwenye jimbo la Ituri nchini humo. Aidha, Munyanderu amesema kuwa shambulio hilo limetokea siku ya Ijumaa na Jumamosi katika vijiji hivyo. Msemaji wa jeshi la Kongo kwenye jimbo la Ituri, Jules Ngongo, amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kueleza kuwa vikosi vya Kongo vilikuwa vinawasaka washambuliaji hao. Alice Kianga ni miongoni mwa wahanga wa tukio hilo ambaye wazazi wake waliuawa nyumbani kwao kutokana na shambulio hilo. Amesema kwamba waliuawa kikatili huku wengine wakiwa wamekatwa koo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.